Wako mzuri na Mungu. Na aina ya maombi, ziko aina za maombi. Kuna maombi ya kawaida, aina mbili tu za maombi ambazo zimegawanyika. Kuna maombi ya kawaida ambayo ndio wengi wanakuwa tunaomba. Hayo tunaomba sana. Yaani tunaomba hata leo tukisema tuombe hapa patachafuka. Amen. Amen. Maombi ya kawaida, lakini kuna maombi yanaitwa ya dhabihu. Na mimi nataka nizungumze, ukitaka kufaulu, omba maombi ya dhabihu. Maombi ya dhabihu. Na kusema ya dhabihu ni ya kujitoa, kujimaliza. Haleluya. Haleluya. Maombi ya kawaida, labda tuone maombi yanaanzia wapi? Katika kitabu cha Marko sura 13 mstari wa 35, Biblia inasema kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba kwamba ni jioni au kwamba ni usiku au usiku wa manane au awikapo jini au asubuhi. Maombi yamegawanyika makundi manne katika makundi mawili, jioni na asubuhi. Haya ni maombi ambayo asilimia kubwa waliokuwa tunaomba na wengi wanaombaga jioni, na sababu ya kuomba jioni, niseme nisiseme, nisipitiwe na kuobawa. Ukiona kuobawa hajapita asubuhi, ni matupu patupu, umeshaomba, hakuna kuomba. Wengi tunaombaga nini? Jioni, Baba naomba nilinde, nilinde Mungu, kwa sababu najua kuna wachawi wachawi wanaweza kunikaba. Kukicha asubuhi, hata kukicha tu asubuhi ile haraka haraka, ukikumbuka kuomba unashangaa. Piga miayo kidogo hapo katika jina la Yesu, amen. Umeshatoka hiyo. Maombi ya kawaida wamekuwa kawaida, lakini maombi miongoni mwa maombi ya dhabihu ni maombi ya kufunga. Namba moja ni maombi ya dhabihu. Uwe na ratiba za kwako za kufunga, fahamu kufunga. Wengine wanasema na vidonda vya tumbo, sikia, unaamua ondoka vidonda, niko kwenye ibada.